Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye aligundua kwa baba yake amemkata moto rafiki yake. Kisa tu huyu binti aligundua biashara haramu ambayo huyu mzee anaifanya. Binti huyo baada ya kugundua hili akaamua kufanya hivi dhidi ya baba yake. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanzia klabu na hapa tunamwona binti ambaye anaitwa Venita akiwa na perform. Bidada ni mwimbaji mzuri sana na hapa akakichafua kinoma. Upande mwingine huku tunamwona binti mwingine ambaye anaitwa Fikayo. Huyu ni mwandishi wa habari kwenye masuala ya mitindo. Bidada anafanya interview kwenye red carpet na baada ya hapa akampigia simu rafiki yake ambaye ni Venita na kuomba msamaha kwani ameshindwa kwenda kwenye performance ya Venita kwa sababu ametingwa kinoma na majukumu ya kazi. Venita akamwelewa Fikayo na akamwambia asihofu kwani performance ya leo ilikuwa ni bab kubwa. Fikayo yeye anampongeza rafiki yake na hata anamwahidi kwa kesho ni lazima onane. Venita akamwelewa Fikayo, kisha mabinti hao wakaagana. Fikayo akarudi kwenye majukumu yake. Sasa Venita akiwa anatembea ndani ya klabu akasikia mtu akiwa analia ikiashiria anapigwa. Bidada umbea ukamfanya achungulie katika hiki chumba, kumbe hii klabu wanauza unga na kufanya biashara haramu. Venita akaona haya yote. Mr. A yeye anatembeza mkongoto kwa mwamba mmoja hivi, na hapa Mr. A akagundua kuna mtu anaangalia. Venita baada ya kuona ameonekana, bidada akatoka kibati. Mr. A akatoka nje. Mjomba hakumuona Venita, lakini bad luck of Venita, hapa palikuwa pana CCTV, hivyo ni lazima atajulikana. Sasa Venita akiwa anakimbia hapa akakutana na mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Joshua. Joshua akamsimamisha Venita. Venita anajisemea hajaona kitu chochote. Joshua mwenyewe anamshangaa Venita kwa maana hajamuuliza kitu chochote. Hapa Joshua akamwambia Venita amependa sana jinsi alivyoperform leo. Venita akamshukuru Joshua, ila bidada anatamani kuondoka kwani bidada anafahamu kabisa tayari ameshajiingiza kwenye matatizo. Joshua akamwambia Venita yeye ni promoter, hivyo wabadilishane namba za simu ili wazungumze kuhusu kazi. Venita akakubali na hapa wamba wakabadilishana namba za simu, kisha Joshua akaondoka. Venita yeye anafuraha kinoma kwani final kipaji chake kimeonekana. Na baada ya hapa Venita akarudi saloni kwao na matatu. Hapa anamdai kondakta ampatie chenchi yake. Kondakta akaanza kumzingua Venita. Venita yeye hana utani hata kidogo. Bidada anaidai chenchi yake, kondakta akampatia, ila mjomba akamzingua Venita. Lakini muda huu huu kuna huni wanakuja hapa na kuanza kumzingua huyo kondakta. Venita yeye anamwambia msamaha kondakta. Hawa huni wakamwelewa Venita, hivyo wakamruhusu kondakta kuondoka. Kondakta akapanda kwenye gari, kisha mwamba akasepa zake. Venita ni pisi ya muni ambaye anaitwa Oshisko na hawa ni geng lake. Upande mwingine huku tunamwona Fikayo akiwa ndiye amerudi nyumbani kwao. Bidada ni wakishua kinoma. Baadaye bidada akiwa anafanya kazi, Mustafa akamtumia ujumbe kwa aende wakapeane jambo. Fikayo hakujibu hii SMS. Bidada akalala zake, na asubuhi ilipofika Fikayo akaamka akiwa amechelewa sana kwenda kazini. Bidada chap kwa haraka akajiandaa, na hapa akiwa anataka kuondoka, wazazi wake wakamlazimisha apate chai kwanza ndio aondoke. Fikayo akakubali. Baba Tunde anamuuliza binti yake kama ameshafikiria kuacha kazi ya uandishi habari na focus kwenye biashara yao ya familia. Fikayo akamwambia baba yake yeye anapenda hiki ambacho anakifanya. Alhaja akamwambia Fikayo muda unazidi kwenda, hivyo amsikilize baba yake. Fikayo yeye hataki kuelewa kabisa. Baba Tunde anamwambia Fikayo anafanya haya yote kwa sababu wanampatia maisha mazuri. Mzee huyu anamwambia binti yake atamnyang'anya kila kitu ili apambane kwa uwezo wake. Fikayo akasema hajali kitu chochote, na tabidada akachofungua gari lake kisha akaondoka na taksi. Upande mwingine huku kwenye kambi ya Oshisko, yule kondakta ambaye alimzingua Venita jana amekamatwa, na hapa wanamchemsha miguu huku wakiwa wanampatia dozi. Huyo kondakta akaomba msamaha kwa Oshisko na hata mwamba akaahidi hatarudia tena kufanya lile kosa. Oshisko akamsamea, ila mwamba akamchemsha miguu ili asiwahi kusahau hili kwenye maisha yake. Fikayo na yeye ndo amefika ofisini. Bidada ameshazoea maisha kishua, anaendesha gari.
Lake. Hapa anagombana na dereva wa taksi kwani huduma zake ni mbaya sana. Bidada alipoingia tu ofisini akaambiwa bosi wao anamtafuta. Fikayo akaenda kwa bosi wake na kuanza kuomba msamaha kwa sababu amechelewa kufika kazini. Bosi huyu akamuuliza Fikayo kama amemaliza kazi ambayo alimpatia. Fikayo akasema ameshamaliza na hata akamkabidhi bosi wake. Pia Fikayo akamwambia bosi wake ameandika taarifa kuhusu watoto ambao walikata moto kwenye kituo cha polisi. Bosi huyu baada ya kusikia hivi akamwambia Fikayo hiyo taarifa ampelekee Mustafa ili akishughulikie. Fikayo akashangaa sana, ila bidada akakubali. Hii media ambayo Fikayo anafanya kazi inaitwa Lagoon Media. Fikayo akipeleka hii taarifa kwa Mustafa na akamwambia bosi wao amesema aje mkabidhi ili aendelee nayo. Bidada amekasirika kinoma kwa maana anadharaulika. Mustafa akaanza kumembeleza Fikayo na pamwamba anamuuliza Fikayo ni kwa nini jana hajajibu SMS yake. Fikayo akasema alikuwa busy kuandika hii habari. Kisha baada ya kusema haya, Fikayo akaondoka zake. Baada ya muda kutoka, Venita anakuja kumchukua Fikayo. Mabinti hawa wanapendana sana licha tofauti ya maisha yao. Mabinti hawa wakaenda kwenye restaurant kupata madiko, na hapa Venita anamwelezea Fikayo juu ya kitu ambacho alikiona club jana. Fikayo baada ya kusikia hivi akaogopa sana, kisha akamwonya Venita asirudi tena kule kwa maana ni hatari sana kwa maisha yake. Venita akamwelewa rafiki yake. Kisha baada hapa Venita akamchukua Fikayo na kwenda naye mtani kwao, huku wanakutana na Oshisko akiyupo na tagi lake. Oshisko anamkubali sana Venita na hata hapa anamsifia kwa bidada amependeza. Pia mjomba akaanza kumwimbia Venita na kucheza kabisa. Venita pamoja na Fikayo wao wanacheka tu. Na baada ya yote Oshisko akamwambia Venita alisikia kwa kuna mtu ambaye alikuwa anamzingua jana. Fikayo na yeye baada ya kusikia hivi akaogopa sana, kisha akamuuliza rafiki yake nini kinaendelea. Oshisko akamwambia Fikayo asihofu kwa maana ameshamshughulikia huyo mtu. Venita anamwomba Oshisko asimuumize mwamba kwa maana ni kijana mdogo tu. Oshisko akamwambia Venita hawezi kuruhusu mtu yeyote amgusu. Hapo Oshisko akawaga kina Venita kisha wao wakaondoka zao. Fikayo anamwambia Venita Oshisko anampenda sana na ndio maana yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu kumlinda Venita. Mabinti hawa wanazungumza huku wakiwa wanaingia ndani, na hapa wanakutana na binti ambaye anaitwa Silifa. Bidada anamdai hela Venita, hivyo akaanza kumwashia moto. Fikayo akamtuliza Silifa kisha akamuuliza anamdai shingapi. Silifa akataja dau ambalo anamdai Venita. Fikayo akamwambia Silifa amtajie namba yake ili amlipe. Silifa akakubali na bidada akataja namba yake, na hapa hapa Fikayo akalipa hili deni. Silifa akafurahi kinoma, na hapa anamwambia Venita anamwona yupo na shuga mami wake, kisha yeye akaondoka zake. Venita na Fikayo na wao wakaingia ndani. Hapa wanasikiliza nyimbo za Venita huku wakiwa wanakula mpepe. Mabinti hawa wanapendana sana. Muda huu huu simu ya Venita inaita. Bidada akaenda kuangalia ni nani ambaye anampigia, huku akakuta ni mama yake ambaye anampigia. Bidada alipona simu mama yake akawa mnyonge kinoma, kwa sababu anajua kabisa kwani lazima familia yake ina shida na kibunda. Venita akapokea, na kweli kabisa mama huyu anamkumbusha Venita atume ada kwa ajili ya dogo zake. Venita akamhakikishia mama yake kwa atamtumia hiyo hela. Kisha baada ya kusema hayo, Venita akakata simu. Fikayo akamuuliza Venita ni nani huyo. Venita akamdanganya Fikayo. Kisha baada hapa Venita akamsindikiza nje Fikayo. Hapa wakagana na Fikayo akaondoka zake. Silifa na yeye anakuja hapa na bidada akaanza kumtania Venita kwa bidada ni msanii maskini Beyonce wa mchongo, na hata Silifa anamhakikishia Fikayo kwa atakaa toboe kwenye mziki ataishia kujisikiliza yeye mwenyewe. Mabinti hawa wakataniana sana, na Silifa akiwa anaondoka simu ya Venita ikaanza kuita. Venita akapokea. Mtu alipiga hii simu akajitambulisha kwa anatokea Sign Record, na jana waliona performance ya Venita, hivyo wamemkubali na wanataka kumsign. Venita baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia kinoma na hata akajua kwa tayari ameshatoboa maisha. Bidada akaulizwa kama anaweza kwenda sasa hivi kwenye klabu moja hivi hapa mjini ili wakasaini mkataba. Venita akasema muda sio mrefu atakuwa hapo. Bidada akaenda ndani kwa ajili ya kujiandaa. Fikayo yeye bado yupo kwenye taksi anaelekea nyumbani kwao, na muda huu huo message ya Mustafa inaingia hapa. Mwamba anamwomba Fikayo aende wakasaidiane hii kazi ambayo alimkabidhi. Fikayo akiwa anatafakari, message ya baba yake inaingia. Mzee huyu anamuuliza binti yake yuko wapi. Fikayo akafikiria tena, kisha akamuuliza Mustafa yuko wapi ili wakutane. Mustafa akataja sehemu ambayo yupo. Fikayo akamwambia dereva taxi abadilishe direction na waende sehemu ambayo yeye anamwelekeza. Bidada amekubali kwenda nyumbani kwa Mustafa, na baada ya kufika tu Fikayo na Mustafa wakaanza show kabla ya kazi. Venita na yeye tayari ameshafika klabu. Hapa mlinzi anamuuliza Venita anamtafuta nani. Venita kabla Jibu yule binti ambaye alimpigia anakuja hapa, jina lake anaitwa Peju. Peju akamwambia Venita anasubiriwa ndani. Venita akakubali, kisha wakaingia ndani na huku wakamkuta yule promota wa siku ile. Alafu Mr. A na yeye yupo hapa, wakina Fikayo wao wanaenjoy tu. Venita akapelekwa kwa Mr. A. Mzee baba akajitambulisha kwa Venita, alafu akamwambia jana usiku alikuwa sehemu ambayo hakutakiwa kuwepo. Venita akaanza kulia na bidada anasema hakuna kitu chochote. Mr. A akamuuliza Venita kama amemwambia mtu yeyote. Venita akasema hajamwambia mtu yeyote. Fikayo na Mustafa wao wanaenjoy maisha, lakini kwa Venita joto ni kali kinyama. Mr. A akatoa ishara na Peju akamfunika Venita na mfuko kichwani. Bidada anakata moto pole pole huku rafiki yake akiwa na enjoy. Na hapa Venita akakata moto. Kosa lake ni kuona kitu ambacho hakutakiwa kukiona. Siku iliyofuatia tunamwona Fikayo akiwa anampiga simu Venita, lakini Venita hapokei simu. Fikayo ana mashaka sana na hata hapa anajiuliza nini kimempata rafiki yake. Upande mwingine huku tunaona watoto wakiwa wanacheza pembezoni mwa mto. Mpira ukapigwa ndani ya mto, hivyo mmoja akaufuata, na huku kuna kitu cha ajabu ambacho amekiona. Bwana mdogo huyu akawaita wenzake. Baba Tunde yeye yupo kanisani anajiimbia na kusifu. Muda huu huu Fikayo na yeye anaingia ndani ya kanisa. Baba Tunde akamuuliza binti yake kama yupo sawa. Fikayo akasema yupo sawa. Ibada nayo inaendelea, lakini akili za Fikayo hazipo hapa kabisa. Bidada anamwaza rafiki yake. Wala watoto nao wameona mwili wa Venita, hivyo kumbe bidada alivokata moto mwili wake ukawekwa kwenye huu mtumbwi ambao madogo wameuona. Huku mtaani nako kuna uni wameenda kwa Oshisko, na huku wanazinguana na Oshisko kwa maana Oshisko alimchemsha miguu mwenzao. Wajomba wakachimbana biti, ila wenzao na kondakta wakaondoka kwa maana ilivagi hawaliwezi. Hii ndio ile tamba pande zako huku pande zetu utambi, ndio hii hapa sasa. Upande mwingine huku katika kituo cha polisi tunaona mapolisi wawili, mmoja anaitwa Kalu na mwingine anaitwa Otaru. Otaru anamwambia Kalu kuna kesi mpya ya mtu ambaye amekatwa moto. Wajomba akiwa anajadiliana ndani, Fikayo na yeye anakuja hapa kwa ajili ya kuripoti kupotea kwa rafiki yake, lakini polisi hapa mapokezi akaanza kumzingua Fikayo kwa maana masaa 48 hajatimia. Fikayo anasema amemtafuta sana rafiki yake kila sehemu ila hajafanikiwa kumpata. Muda huu Kalu na yeye anatoka na mwamba akamwona Fikayo. Fikayo akamfuata Kalu. Fikayo akamuuliza Kalu kama yeye ni polisi. Kalu akasema yeye ni polisi. Hapa Fikayo akamwonyesha Kalu picha rafiki yake na akamwambia amepotea. Kalu akamwelewa Fikayo, kisha mwamba akampeleka Fikayo kwa Otaru, na hapa anamwambia Otaru huyo binti amekuja hapa kwa ajili ya yule binti ambaye wana kesi naye. Fikayo baada ya kusikia hivi akashangaa sana. Bidada anauliza nini kinaendelea hapo. Otaru na Kalu wakampeleka Fikayo sehemu ambayo mwili wa rafiki yake umewekwa. Fikayo baada ya kuona mwili wa rafiki yake, bidada akalia kinoma. Kalu anambembeleza Fikayo. Fikayo akauliza nini kinafuata. Otaru akasema upelelezi bado unaendelea, wakipata taarifa yoyote basi watamwambia. Fikayo akamaindi kinoma, kwa maana anajua kabisa mapolisi huwa wanazingua, anachokitaka ni watu ambao wamefanya huu uhalifu wakamati na waadhibiwe. Otaru yeye hajali hata kidogo, na hata anamchimba biti Fikayo. Kalu akamtuliza Fikayo. Hapa Fikayo akaondoka zake. Kalu akamwambia Otaru alitakiwa awe mpole asijibizane na Fikayo. Otaru yeye hajali hata kidogo. Siku hiyo usiku Fikayo akalia sana. Bidada ana uchungu kwa kumpoteza rafiki yake. Hapa akampigia simu mama yake na Venita na kumwelezea kitu ambacho kimempata binti yake. Kesho yake kazini, Fikayo akapeleka habari ambayo ameandika kumuhusu rafiki yake. Bidada anafanya hivi ili rafiki yake apate haki yake. Bosi Fikayo akamuuliza Fikayo wanamlipa mshahara kwa kazi gani? Fikayo akasema wanamlipa kwa kuwa mwandishi habari. Bosi huyu akamwambia hapana, wanamlipa mshahara kwa ajili ya kufanya majukumu ambayo wanampangia, na wao wamempa kazi ya kudili na habari za fashion. Mwamba akafoka sana, kisha akamwambia Fikayo achukue huu uchafu wake na ondoke hapa. Fikayo akachukua habari yake na kuondoka. Mustafa yeye anaongea na mfanyakazi mwenzake. Fikayo akaja hapa huku akiwa na hasira kinoma. Mustafa akamuuliza Fikayo ana shida gani? Fikayo akasema amempatia bosi wao hii habari ya kumhusu rafiki yake. Mjomba amekataa, wakati hata kuisoma hajaisoma. Mustafa akisoma hii habari kisha akamwambia Fikayo hii habari haijatimia kwa maana kuna taarifa nyingi sana ambazo zina miss.
Mustafa anamshauri Fikayo hii habari achane nayo kwa maana ni hatari sana kwenye maisha yake. Fikayo hakumwelewa Mustafa. Bidada akarudi zake nyumbani na hapa anaongea na mama yake na Venita. Mama huyu anaongea huku akiwa analia. Fikayo akamuuliza anaendeleaje. Mama huyu akasema hana la kufanya kwani jambo tayari limeshatokea, hivyo yeye anaendelea kupambana kwa maana mtu ambaye walikuwa wanamtegemea hayupo tena. Fikayo baada ya kusikia hivi akamwonea huruma sana huyo mama. Hapa akampatia pole na akamwambia akiwa na shida yoyote basi amwambie. Pia Fikayo akamwahidi huyu mama kwa yeye atafanya kila namna ili hakikishe rafiki yake anapata haki yake. Mama kina Venita yeye analia tu. Sasa Fikayo baada ya kumaliza kuongea na huyu mama, bidada akaanza kukumbuka Venita alipokuwa anamwelezea juu ya kitu ambacho alikiona kule klabu. Bidada akawaza sana, na baadaye usiku Fikayo akaenda kwenye hiyo klabu kufuatilia kitu ambacho rafiki yake alikuwa anakisema. Bidada akaenda hadi katika chumba ambacho Venita alimwambia. Hapa anafosi kufungua mlango, lakini Mr. A pamoja na mlinzi wake wakamkamata Fikayo. Wajomba wanamuuliza Fikayo anafanya nini hapa. Fikayo akasema alipoteza hereni, hivyo alikuwa anitafuta. Wamba wameshamshtukia. Hapa Mr. A akamuuliza Fikayo jina lake anaitwa nani. Fikayo akajitambulisha jina lake na baba yake. Mr. A baada ya kusikia jina la baba yake na Fikayo, mwamba akamruhusu Fikayo kuondoka. Hivyo Fikayo akaondoka hapa. Bidada alipotoka hapa akaenda kuonana na Kalu, na hapa anamwelezea kwa alienda klabu kufuatilia kesi ya Venita. Bidada ana uhakika kabisa kitu ambacho Venita alikiona ndio hicho hicho kimemsababishia matatizo. Kalu baada ya kusikia hivi, mjomba akashangaa sana, kisha akamwonya Fikayo asirudie tena kufanya vile, kwa maana ni hatari sana kwenye maisha yake. Fikayo yeye hajali kitu chochote. Bidada anamwomba Kalu amsaidie kufuatilia hii kesi, kwa maana yeye hawaamini kabisa mapolisi. Kalu akakubali kumsaidia Fikayo, na kesho yake upelelezi ukaanza. Wamba wakaanzia nyumbani kwa Silifa. Hapa wanamwambia Silifa Venita amekata moto. Silifa akashangaa kinoma. Bidada anasema alidhania kwa Venita ameenda kwa mama yake. Kalu akamuuliza Silifa mara mwisho kumuona Venita alikuwa yupo kwenye hali gani? Silifa akasema ni siku ambayo walikuwa na Fikayo, ambapo hapo alimlipa deni lake, kisha yeye akaingia ndani na kubadilisha nguo, na baadaye alipotoka alikutana naye tena. Silifa analia kinoma. Bidada anasema amempoteza rafiki yake. Kalu na Fikayo wao wakaondoka zao, na wajomba wakielekea kwenye gari wakakutana na Oshisko. Oshisko akamuuliza Fikayo kama Venita yupo nyumbani kwao, kwa maana kwa hizi siku mbili hajamuona. Fikayo akamwambia Oshisko Venita amekatwa moto. Oshisko baada ya kusikia hivi, mwamba akapiga kelele kinoma. Hapa anauliza ni nani ambaye amefanya hivyo. Fikayo akasema bado wanafuatilia. Oshisko akatangaza vita kwa mtu ambaye amefanya hivyo. Wamba wamekata moto pisi ya muni. Fikayo yeye akarudi nyumbani, na hapa baba yake anambembeleza kwa maana Fikayo ashamaliza kila kitu ambacho kimempata rafiki yake. Mamake na Fikayo anauliza nini kinaendelea. Baba Tunde akamwambia mke wake kipindi ambacho alikuwa amesafiri rafiki yake na Fikayo alikatwa moto. Mama huyu baada ya kusikia hivi ya kujali kitu chochote. Baba Tunde akamwambia Fikayo dunia sasa hivi haipo salama na ndio maana anamkataza kutoka toka nje. Fikayo akamwomba baba yake aongee na mkuu wa jeshi la polisi kuhusu hii kesi ya Venita. Baba Tunde akakubali, ila akamwambia kesho inabidi uende naye kwenye pati ili akarefresh akili yake. Mwanzoni Fikayo alikataa, lakini Baba Tunde akamlazimisha sana na final Fikayo akakubali. Na kweli kabisa kesho yake ilipofika, Fikayo akaenda kwenye pati na wazazi wake. Humu ndani wapo matajiri tu, wamba wanamwaga mabunda. Muda huu huu kule kwenye klabu ya Mr. A, jeshi la kupambana na madawa ya kulevya linaingia hapa kwa ajili ya kumkamata Mr. A. Mr. A akamuuliza kiongozi wa operation nani ameagiza wao kukamatwa. Huyu mwamba akasema ni yeye. Mr. A akamwambia huyu mwamba amegusa pabaya, ila huyu polisi ya kujali hata kidogo, akaagiza Mr. A akamatwe. Na hapa Mr. A akala pingu na kupelekwa kituoni. Fikayo yeye bado yuko kwenye pati. Baba Tunde anamlazimisha binti yake achangamke kwa maana amekaa kinyonge. Baba Tunde akaenda kucheza. Hapa Fikayo akapigwa simu na Kalu, na Kalu anamwambia Fikayo Mr. A amekamatwa, hivyo wakutane kwenye tume ya kupambana na madawa ya kulevya. Fikayo akakubali, na baada ya muda mchache tu Fikayo na Kalu wakakutana kwenye tume ya kupambana na madawa ya kulevya. Wamba wakiingia ndani na kuulizia juu ya watu ambao wamekamatwa leo, lakini kitu cha kushangaza wajomba akaambiwa leo hakuna mtu ambaye amekamatwa. Kalu akashangaa kinoma, kwa maana kiongozi ile operation alimpigia simu na kuambia kwa Mr. A amekamatwa. Hapa Kalu akaenda pembeni na kumpigia Hamza ambaye alikuwa kiongozi kwenye ile operation. Hamza akamwambia Kalu waifute hiyo kesi kwa maana wanadili na watu wazito. Kalu yeye hamuelewi kabisa Hamza. Mjomba anamuuliza Hamza yuko wapi? Hamza akasema Simamishwa kazi. Kisha mjomba akakata simu. Kalu akamwambia hili Fikayo. Fikayo akashangaa kinoma, kisha wamba wakaondoka zao. Sasa baadaye usiku, Mr. A pamoja na watu wake wanaonekana wanapelekwa sehemu. Hapa kuna mipira ambayo imepaki na mipira ni ya kishua kinoma. Mr. A na watu wake wamefunikwa vichwani, alafu kuna madoni wakashuka kwenye hizi gari, na kiongozi wa madoni ni Baba Tunde, baba yake na Fikayo. Na hii biashara ya unga ambayo Mr. A anaifanya ni biashara ya hawa madoni wakiongozwa na Baba Tunde. Mr. A baada ya kumwona Baba Tunde, mzee baba akaanza kuomba msamaha, lakini Baba Tunde hakuelewa. Hapa wakafunikwa vichwa, kisha wakachezeshiwa shaba mmoja baada ya mwingine. Kisha baada ya yote, Baba Tunde na wenzake wakaondoka hapa. Wajomba wamefanya hivi ili kufunika hii kesi. Siku iliyofuatia Hamza akaitwa na bosi wake ambaye ndiye kiongozi mkuu katika ile jeshi la kupambana na madawa ya kulevya. Mzee huyu anamuuliza Hamza ni nani ambaye alimpatia taarifa kuhusu ile klabu kuuza madawa ya kulevya. Hamza akakataa kabisa kutoa siri kwa maana sheria yao hairuhusu. Mzee huyu akamwambia Hamza, akimwambia basi atapandishwa cheo. Hamza baada ya kusikia hivi akausema ukweli wote. Huyo mzee akampiga simu Baba Tunde na kumwambia mtoto wake anahusika na hili, na kwa mujibu wa sheria zao itabidi mtoto Baba Tunde afungwe mdomo, yani akatwe moto. Baba Tunde baada ya kusikia hivi akamwambia huyu kiongozi hili swala amwachie yeye, alafu asimwambie mtu yoyote, ibaki kuwa siri yao. Huyu kiongozi akakubali. Fikayo yeye anaonekana yupo ofisini na hapa bosi wake anamfukia kwa vile siku hizi bidada hayupo serious na kazi, muda wote anakuwa hayupo ofisini. Mzee huyu akampa onyo Fikayo kuendapo akirudia basi atamfukuza kazi. Na baada ya kusema haya, huyo bosi akaondoka zake. Mustafa akaja hapo kwa Fikayo. Mjomba anaweka mkazo juu ya kitu ambacho bosi wao amekiongea. Fikayo akagombana na Mustafa na hata akamwambia show ambayo alimpatia siku ile ilikuwa ni mbovu sana, hivyo afanye mazoezi kwa maana kwenye show ni mnyonge. Na baada ya kusema haya, Fikayo akaondoka zake. Mustafa akabakia hapa anashangaa shangaa. Mwamba anajiuliza, mbona siku ile Fikayo alikuwa anapiga kelele au alikuwa anamwigizia? Fikayo baada ya kutoka nje akamkuta Kalu, hivyo ili hawa wakaondoka kwa pamoja. Mustafa akaliona ile jambo na Mwamba akapata wivu kinoma. Kalu pamoja na Fikayo wakaenda kwa Oshisko. Oshisko amemkamata mlinzi wa ile klabu ambapo Venita alikatwa moto. Huyu mlinzi anasema alimuona Venita akiwa anaingia klabu na kumuona tena akiwa anatoka. Fikayo akamuuliza huyu mwamba ni klabu gani? Huyu mjomba akasema ni klabu X. Fikayo akamwambia Kalu waende huko, ila Kalu akamtuliza Fikayo na akamwambia wafanye vitu polepole kwa maana kesi ni nzito kinyama. Oshisko na yeye akasitiza hili. Mjomba anamsihi Fikayo awe mpole na wafuatilie hili jambo kwa uangalifu kwa maana ni hatari sana. Fikayo akamwelewa Oshisko, na baadaye jioni tunamwona Fikayo bado yupo na Kalu. Fikayo ameshasearch mtandaoni na ameona makala ambayo iliandikwa na Reso Kafo kuhusu Klabu X kufanya biashara haramu, lakini kitu ambacho kilimshangaza zaidi Fikayo ni kwamba huyu mwandishi alikuwa anafanya kazi pale ofisini kwao na yeye hajawahi kumsikia. Kalu akamwambia Fikayo wafanye mambo step kwa step, kwa maana wakiingia ovyo ovyo kitawalamba. Fikayo akamwelewa Kalu, kisha bidada akarudi nyumbani kwao, huku baba yake anaongea kitu kile kile kwa binti yake, kwa anatakiwa ache hii kazi ambayo anaifanya na focus kwenye biashara yao ya familia. Fikayo anasema yeye haipendi hiyo biashara ya familia yake. Baba Tunde akamaindi kinoma, na hapa akamwambia binti yake wao wanapambana sana ili waishi vizuri. Hapa anamuuliza binti yake hii biashara watamwachia nani kama yeye haitaki? Fikayo akasema Dapo yupo, wamwachie. Alhaji akasema Fikayo yupo sahihi, huyo Dapo ni mtoto wa kambo wa Baba Tunde. Baba Tunde akamwambia Fikayo kwa vile amekata biashara ya familia basi yeye ataacha kumhudumia. Fikayo akasema hataki hela za baba yake kwa maana hata yeye anafanya kazi. Baba Tunde akamwambia sawa, aende akapambane. Fikayo akasema sawa, lakini kesho yake Fikayo alipofika ofisini bosi wake akamfukuza kazi. Fikayo akamaindi kinoma. Hapa Mustafa anabembeleza. Fikayo akamuuliza Mustafa kama anamfahamu Arese. Mustafa akasema anamfahamu na alikuwa ni mwandishi mzuri sana, ila bidada alikuja kuacha kazi. Mustafa akamwambia Fikayo anapafahamu nyumbani kwa Arese na akitaka ampeleke basi atampeleka. Fikayo akamwomba Mustafa ampeleke. Mustafa akakubali, na kweli kabisa Mustafa akampeleka Fikayo hadi nyumbani kwa Arese, lakini wamba akiwa hapo nje, Kalu na yeye akaja hapa.
Fikayo amemwelekeza. Hili jambo Mustafa hakulipenda, lakini mwamba hana la kufanya. Ares na yeye anakuja kufungua geti na kukaribisha ndani wageni wake. Wamba wakaingia ndani. Ares akatoa file lenye taarifa za siri kuhusu Club X na watu ambao wanahusika, lakini bidada akaonya kina Fikayo wawe makini, kwa maana hii habari ilimharibia maisha yake, kwani watu ambao wanadili nao ni watu wazito. Pia Ares akaomba kina Fikayo wasirudi tena nyumbani kwake, kwa maana hataki matatizo katika hiki kipindi ambacho yeye ni mjamzito. Fikayo na wenzake wakamshukuru Arese, kisha wao wakaondoka zao. Wamba alipofika nje, Fikayo akamwaga Mustafa, kisha yeye akaondoka na Kalu. Hili swala likamuumiza sana Mustafa, ila mwamba ndio hivyo, hana la kufanya. Fikayo akaenda na Kalu hadi nyumbani kwake, na huko Fikayo akagundua kwa Kalu hana familia yote, mjomba wazazi wake walishafariki na pia hana ndugu yeyote. Hapa Fikayo akambariki Kalu, na baada ya show kuisha, Kalu akamwambia Fikayo hii kesi wachane nayo kwa maana ni hatari sana, na yeye anahofia kumpoteza Fikayo. Fikayo baada ya kusikia hivi, bidada akamaindi kinoma. Hapa wawili hawa wakagombana. Muda huu huu Mustafa anampiga simu Fikayo na anamwambia Aresa amemuunganisha na mtu mwingine ambaye anaweza kuzungumza naye, hivyo anamtumia location Fikayo ili wakutane huko. Fikayo akakubali. Kalu akataka kwenda na Fikayo, ila Fikayo akamkatalia kwa maana mwamba alitaka kujitoa kwenye hii kesi. Fikayo akaondoka hapa peke yake na bidada akaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo ameelekezwa na Mustafa, lakini huku hakumkuta Mustafa. Kalu na yeye anakuja hapa, mwamba anamwahidi Fikayo kwa hawezi kumwacha peke yake. Fikayo baada ya kusikia hivi akamsamea Kalu. Muda huu huu Mustafa akapiga tena simu na akauliza kama tayari wameshafika. Fikayo akasema tayari wameshafika. Mustafa akamwambia waingie ndani, kwani yeye yupo humu ndani. Fikayo na Kalu wakaingia ndani, lakini humu ndani hawakumuona Mustafa. Machale akaanza kumcheza Kalu kwa huu ni mtego. Mjomba akamwambia Fikayo waondoke hapa. Fikayo yeye hataki kuelewa. Wajomba akiwa hajatulia vizuri wakapigwa gesi, hivyo akadondoka chini. Kuna mtu akaja hapa na kumzima Kalu. Hapa Fikayo akamka, ni asubuhi, yupo nyumbani kwao. Bidada anajiuliza nini kinaendelea, mbona kichwa kinamuuma? Hapa Fikayo akashuka sitting room na huku anakuta wazazi wake wakiwa wanapata breakfast. Baba Tunde akamwita binti yake ili waungane naye. Fikayo yeye anashangaa shangaa tu. Bidada anasema jana alikuwa yupo na Kalu. Mzee akamwambia hapana, alikuwepo hapo nyumbani. Alihaja na yeye akaingilia. Mama huyu akamwambia Fikayo jana aliporudi nyumbani aliwaambia amefukuzwa kazi, kisha akaenda chumbani na kulala na sasa ndio ameamka. Hivyo wajomba wanamwaminisha Fikayo kwa ile ilikuwa ni ndoto tu. Fikayo akaanza kukumbuka kwa jana alimuona baba yake eneo la tukio. Hapa anamuuliza baba yake kama jana alikuwepo ile sehemu. Mzee huyu anajifanya haelewi. Anachomwambia binti yake ile ilikuwa ni ndoto tu, hivyo aipotezee. Fikayo akaona hapana. Bidada akaondoka hapo chap kwa haraka. Sasa Fikayo baada ya kutoka hapa, bidada akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Kalu, lakini huku hakumkuta Kalu na mazingira ambayo aliyakuta hapa ni kama hakuna mtu ambaye anaishi hapa. Fikayo akaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo jana aliko yupo na Kalu, huku akakuta majivu tu, ikiashiria mwamba amekatwa moto. Fikayo akalia sana kwa maana Kalu alijitoa ili kumsaidia, lakini na yeye amepatwa na majanga. Mustafa yeye anaonekana ametoka kupata mbili tatu, na hapa anapishana na binti mmoja hivi. Binti huyu akamgonga Mustafa kisha akaendelea na safari yake. Mustafa yeye anamshangashangaa tu binti, ila mjomba akampotezea. Na wakati Mustafa akitaka kuingia kwenye gari, Fikayo anakuja hapa huku akamshikilia beto. Bidada anamuuliza Mustafa ni nani ambaye alimtuma. Mustafa na yeye akamuuliza Fikayo kama anafahamu baba yake ni mtu gani. Hapa kuna kitu ambacho Mustafa akataka kukiongea, ila mjomba akaanza kutoka na damu, na hapa hapa Mustafa akakata moto yule binti ambaye alipishana na Mustafa. Kumbe bidada alimchoma sindano ambayo ina sumu, na hapa anatoa feedback kwa mabosi wake kwa kazi tayari imeshakamilika. Hivyo kumbe huyu binti alitumwa aje ammalize Mustafa. Fikayo akaona kabisa kweli jambo sasa limeshakuwa ni zito. Bidada akaenda kwa Oshisko na huku anamwomba Oshisko amlinde. Oshisko akampeleka ndani Fikayo, kisha akamwambia asijali, yeye hatoruhusu kitu chochote kimpate. Kisha baada ya kusema haya, Oshisko akatoka nje na hapa akamwambia wenzake kwa mtu yeyote haruhusiwi kuingia kwenye chumba ambacho Fikayo yupo. Hawamba wakakubali kasoro Gidibo. Mjomba anasema Fikayo atawaingiza kwenye matatizo, lakini Oshisko akamwambia kwa yeye ndo mkuu wao hapa, hivyo watie amri yake. Gidibo akakubali, ingawa ni kishingo upande sana. Dipo na yeye anaonekana ndo amerudi nyumbani. Alihaja akampokea vizuri sana mtoto wake. Baba Tunde yeye yupo bize kumtafuta.
Binti yake. Ndipo akauliza wazazi wake Fikayo yuko wapi, kwa maana amekuwa akimtafuta, ila bidada hajibu SMS zake na hata akimpigia hapokei. Alhaja akamdanganya Dipo, kisha akamchukua na kumpeleka ndani. Baba Tunde bado yuko bize kumtafuta binti yake. Sasa Otaru alipewa kazi ya kumtafuta Fikayo, ila mpaka sasa hajampata. Mwamba akampigia Oshisko na kumuuliza kama amemuona Fikayo. Oshisko akasema hajamuona Fikayo. Otaru akamwelewa, ila akamwambia endapo akimuona basi ampeleke kwake na wao watampatia kibunda. Oshisko akakubali, kisha mjomba akakata simu. Gidibo yeye hamwelewi kabisa bosi wake. Hapa anamwambia hicho ni kibunda, ilibidi akichukue, na pia asipokuwa makini huyu Fikayo atawaingiza kwenye matatizo. Lakini Oshisko yeye hataki kuelewa kitu chochote. Mwamba hana tamaa kabisa na hichi kibunda, anachokitaka ni kumlinda Fikayo kwa maana anapambana kwa ajili ya haki yalikuwa mchumba wake. Fikayo yeye yupo ndani, bidada anaandaa hii taarifa ili aichapishe mtandaoni. Baba Tunde na yeye ameitwa na wenzake, hapa wanazungumza. Wajomba anasema njia pekee ambayo itawasaidia kwa sasa ni kumkata moto Fikayo ili asiwafichue. Baba Tunde akaelewa hawa wamba. Mjomba akasema yeyote yule ambaye atakuwa kwanza kumwona Fikayo basi ammalize, asifikirie mara mbili. Kisha baada ya kusema haya, Baba Tunde akatoka nje. Hapa kuna njemba zikiingia huku zikiwa zimeshika mtutu, na hapa zikawamaliza watu wote ambao walikuwepo humu ndani. Hivyo sasa amebaki Baba Tunde peke yake. Huku mtaani nako tayari kumeshachafuka. Gidibo amejiunga na timu nyingine ili wamkamate Fikayo, alafu akamkabidhi kwa polisi ili wao walipo kibunda. Mjomba amemgeuka Oshisko. Oshisko baada ya kusikia hivi, mwamba akashangaa sana, ila mjomba akaanza kupambana ili amlinde Fikayo. Hapa mapigano yakaanza, timu mbili zinapigana. Oshisko yeye anamlinda Fikayo. Fikayo na yeye baada ya kusikia kelele, bidada akatoka kibati, wamba wengine wakamuungia kwa nyuma. Gidibo na yeye kwa vile alikuwa anataka nafasi Oshisko, hapa akampiga shabo Oshisko, na hapa hapa Oshisko akakata moto. Fikayo na yeye akiwa anakimbia, hapa bidada akataka kukamatwa, ila Silifa akamsaidia. Na siku hii hii Fikayo akaposti ile taarifa, bidada akatoa majina yote ya watu ambao wanafanya biashara haramu. Hivyo taasisi zote ambazo zinahusika na biashara haramu ikiwemo hii Lagoon Media zikafungiwa. Baba Tunde na yeye akakamatwa. Fikayo na Silifa wao wanitazame taarifa kwa kupitia kwenye simu. Silifa akamuuliza Fikayo lini atarudi nyumbani kwao. Fikayo akasema ataangalia. Siku iliyofuatia Alhaji anaonekana ameleta chakula kwa ajili ya Baba Tunde. Baba Tunde akaanza kupiga hili diko. Alhaja akamuuliza Baba Tunde kama anamwamini. Baba Tunde anasema anafahamu kabisa kwa hiki chakula kina sumu, ila amekila. Mjomba anamwambia mke wake yeye ameamua kuwepo mundani, akitaka kutoka hata sasa hivi anatoka, na kitu ambacho atamfanya mke wake basi atajutia. Alhaja baada ya kusikia ile biti, mama huyu akatoa dawa yeye mwenyewe na kumpatia mume wake. Baba Tunde akainywa. Mzee baba akamwambia mke wake kitu chochote kikimpata mtoto wake basi atammaliza. Wajomba akapiga stori sana kuhusu biashara zao, na baadaye jioni Baba Tunde akampigia binti yake na akamwambia ana matumaini kwa sasa anafahamu nani ni mwenyekiti kwenye hiyo taasisi ya kufanya biashara haramu. Kumbe Alhaja ndo mwenyekiti na sio Baba Tunde. Fikayo baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma. Na kesho yake mapema kabisa tunamwona Alhaja akayupo na mtoto wake wanapata breakfast. Fikayo na yeye anakuja hapa. Alhaja akampokea vizuri kabisa binti yake. Mama huyu hafahamu kwa sasa Fikayo anajua kila kitu. Fikayo akakaa kwenye meza na hapa bidada anamtazama mama yake. Sasa usiseme kwa nimemaliza vibaya, hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.